Hi guys, leo nataka niongee na wale waajiriwa. Kumekuwa na huu mtazamo kwamba oh, sisi tunalipwa kidogo kulingana na kile ambacho tunakitengeneza katika kampuni. Wengine wanasema oh, kile tunacholipwa mbona sisi kama ni peanut tu ambayo yani inatusaidia kusurvive katika muda mfupi. Jamani, wewe ambaye umeajiriwa, mshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ulionayo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya position ambayo uko nayo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya huo mshahara unaopewa kila mwezi. Hivi mnajua ni uchungu gani watu waliojiajiri wanaupitia? Hivi mnajua ni maumivu ya kiasi gani mtu ambaye amejiajiri anayapitia? Kumbuka wewe unafanya kazi uumizi kichwa. Kichwa chako ni kuumiza tu kazi ya bosi wako ifanyike ili bosi aweze kupata mshahara kukulipa wewe. Hivi unajua ni bosi wako anapambana kwa namna gani kuhakikisha nyinyi mnalipwa mshahara katika kampuni yenu? Kumbuka, mtu ambaye amejiajiri kwa yeye mwenyewe tu kujipatia hela ya kuishi, kujipambania na kupata hela ya kuweza kuendesha maisha yake ni ana haso. Kuna muda anapata, kuna muda anakosa. No, imagine kwenye kampuni bosi wako ana haso namna gani kwa ajili ya watu 10, 20, 30. Wewe ukipewa mshahara unasema hii ni peanut tu kwamba ni vile sina mchongo, sina mahali pa kujishikiza, sijui sina watu wa kuniconnect. Ukiweza kupewa mtaji urun biashara yako, wewe unaweza kumaintain huo mtaji ukaweza kukuzalishia faida, kwa sababu kumbuka hata bosi anachotakiwa kulipa wewe ni faida, sio mtaji wake, sio pesa yake anayowekeza. Sasa nyinyi waajiriwa mmekuwa na hivi maneno, oh, tunapewa peanut peanut. Unajua how it takes kwa bosi wako kukutafutia wewe huo mshahara? Unajua ni ugumu gani bosi wako anapitia? Kama unaona mimi nakwambia vitu ambavyo havina maana, waulize wafanyabiashara. Muulize mfanyabiashara kutafuta profit hata shilingi.